Mwana Hasbilioni, dunia ina mambo mengi sana, yaani ni balaa. Leo Mwijaku ameamka na kutoa na yeye orodha ya mameneja wa wasanii waliofanya vizuri zaidi mwaka 2022, na unaambiwa meneja anayemsimamia pia Mwijaku ameingia kwenye hiyo listi bwana. Ni hatari. Ni hatari, narudia, ni hatari. By the way, kwa sababu ninayo hii na niko tayari kuisogeza kwa ajili yako, nikwambie tu ya kwamba ameweza kusema kwamba hii imehakikiwa na wasomi. Karibu tuungane pamoja kwenda kuisikia hii story kwa undani zaidi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwijaku ametoa orodha ya mameneja ambao wanasimamia wasanii ambao walifanya vizuri zaidi kwa mwaka 2022, ambapo unaambiwa namba 1 anaitwa Aida. By the way, huyu anaitwa Aidan, lakini Mwijaku amesema anaitwa Aida ambaye ni meneja wa Alikiba. Huyu ndo meneja namba 1 mwaka 2022. Namba 2 ni Jembe ni Jembe ambaye huyu anakuambia ni meneja wa Harmonize. Namba 3 ni Difaita ambaye huyu anakuambia ni meneja wa Sarafina. Namba 4 ni Aba ambaye anakuambia huyu ni meneja wa Mario. Namba 5 ni Mrisho ambaye anakuambia huyu ni meneja wa Mwijaku. Namba 6 ni Jose wa Mipango ambaye anakuambia huyu ni meneja wa Ibra. Namba 7 ni Mkubwa Fella ambaye huyu ni meneja wa Mwambino. Namba 8 ni Babu Tale ambaye huyu ni meneja wa Mwambino tena. Na namba 9 ni Salamu ambaye anakuambia huyu ni meneja wa Mwambino. Akamaliza kwa kusema good morning artist managers. Hii imehakikiwa na wasomi. Mwaga makopa na ushauri wako, utuambie ni upi? Noma. Hatari. Nikaisoma comment ya my brother anaitwa Iyogo Pika akasema siku Mondi atakuja kukukataa halafu hutoamini katika macho yako. Mohamed anasema michezo ya primary kuandika majina ya wapiga kelele. George anamuuliza Mwijaku makasiriko ya nini? Watu wanazungumza mengi na kila mmoja by the way anaachia maoni yake kwa kile ambacho naye amekipokea. Sijajua kwa upande wa Bwana Hasbilioni una lipi la kuzungumza baada ya kuweza kuyasoma haya majina ama baada ya kuweza kusikiliza yale ambayo ameyazungumza. Mimi kazi yangu ni kuendelea kujuza update zote ambazo nakuwa nimezipokea masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Hapa nilikuwa nimesita natazama comment za watu wengi. Hatari. Unaambiwa mkuki kwa nguruwe, malizia tafadhali. Kila mmoja azungumza anachojisikia. Kazi yangu itakuwa ni kuendelea kusogeza karibia na update ambazo nakuwa nimezipokea, na nitafanya hivyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Endelea kuwa sehemu ya Hasbillion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.